Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kama inavyoaminika vichwani mwa wengi kwamba 2020 ulikuwa ni mwaka ambao unagawanyika pia, naamini hata mimi pia kutokana na yale mengi ambayo tunayashuhudia pia, basi huenda mwaka 2020 ukawa mzuri ile kinoma noma. Tukirudia kiwanda chetu cha burudani, lakini pia tukirudia nchi yetu ya Tanzania, tunafahamu kuna mengi makubwa na mazuri sana yamefanyika kupitia mwaka huu huu wa 2020. So kupitia mwaka huu huu basi inabidi ufahamu kwamba pia tunazidi kuwa kwenye map, yani bendera yetu inazidi kueleweka na kusomeka ile kinoma noma. Nafahamu mafanikio mengi ambayo yamefanywa katika viwanda mbalimbali vya michezo, umeona sanaa, tukizungumzia wasanii wetu pia wamepeperusha vizuri sana bendera yetu katika maeneo mbalimbali pia, na inaendelea kuwa hivyo pia. Usiku wa kuamkia leo, taarifa kubwa ambayo imetembea zaidi katika mitandao ya kijamii ni kuihusisha ile listi ya vijana wa Afrika 100 wenye ushawishi zaidi, yani vijana 100 wenye ushawishi zaidi Afrika. Na issue kubwa ilikuwa inatembea ni kutokana na kwamba tuna Watanzania wenzetu ambao wametupeperushia bendera mule, so wametuwakilisha vyema sana. Karibu kwenye Mwendo Kasi Updates. Mimi naitwa Kide the Best, tayari kabisa kusogezea list ya Watanzania hao uweze kuwafahamu pia, lakini pia nje ya Tanzania ni kina nani ambao wameweza kuwa blessed, kubahatika vijana hao 100 kusomeka katika listi hiyo ambayo imekuwa nzito kidogo na ambayo imekuwa na maoni mengi tofauti tofauti. Niko na my brother John Mwonga, tuweze kupiga story juu ya hili. Wagon.
Nilikuwa nasikia sikia ni miaka ya nyuma hiyo, ukisikia kwamba kuna namba ambayo inagawanyika kwa mbili, basi na mafanikio yanakuwa yamekaa fresh kabisa. Nikaa nadhani labda ni msemo msemo tu, lakini as much nilivyokuwa nazidi kukua, ile imani ikawa inaniingia ndani, kwa sababu wanasema vitu vingine ni imani tu. Ile imani ikawa inaniingia ndani. Mimi wakati nasoma shule nilikuwa nasoma katika miaka ambayo yani nikifika darasa la 7 ni mwaka ambao unagawanyika kwa mbili, nikifika form 4 ni mwaka ambao unagawanyika kwa mbili. Kwa hiyo nikawa nimejijengea ile imani. Sasa form 2 ulikuwa ni mwaka ambao haugawanyiki kwa mbili kwangu. Nikaa nimekaa nikafikiria nitakuwa nitafaulu hii form 2. Nilifaulu, lakini haukuwa ufaulu ule ambao nilikuwa na uhitaji, ulikuwa wa kawaida. Kwa hiyo ile imani ikawa imejengeka kwangu kwamba miaka ambayo haigawanyiki kwa mbili ni miaka ambayo ni migumu. Kwa hiyo kwa Tanzania mimi inaweza ikawa tena perception yangu bado inarudi pale pale kwamba mwaka ambao unagawanyika kwa mbili, mwaka ambao una mambo mazuri kama ambavyo tumeona hapa kwa wasanii na watu ambao wanatoka Tanzania wameweza kutajwa kwenye listi ya most watu ambao ni wenye ushawishi mkubwa barani Afrika. Ni kitu ambacho tunajivunia na we are proud of this. Yani nimefurahi kuona watu wafu ambao nilijua labda ukiwa na followers wengi unaweza ukawa most, ukawa mmoja ya watu ambao wana ushawishi mkubwa. Kumbe hata wenye followers 2000 kama sisi wenye followers buku unaweza ukawa na ushawishi.
Taarifa ilianza kuwa kubwa sana na kuchapishwa sana mitandaoni mara baada ya watu kuonekana pale kwenye, sijui kama alikuwa anaonekana sana yani yeye kwa Watanzania, Diamond Platnumz, umeona eh? Taarifa ya kwanza ilikuwa inatembea, watu wakasema Diamond bana na hivi na hivi. So Diamond alikuwa mtu wa kwanza kuonekana pale mapema sana kwenye ile list ya 100 most influential youth Africans, umeona. So ilikuwa ni Diamond Platnumz akaanza kuonekana, watu wakawa wamesanukia mchongo mitandaoni pakawaka sana, tukaona kila mtu ni Diamond, Diamond, Diamond. Then baadaye pia ikatoka nyingine ambayo tukagundua kwamba pia Samatta list ilikuwa inamsoma pia pale chini, umeona eh? Akawa ni Mtanzania wa pili, watu wakapeleka taarifa kwamba Watanzania wawili. Lakini baadaye pia katika uchunguzi wetu wa kina sana tukagundua pia kuna Mtanzania mwenzetu ambaye huyu ni mwandishi mzuri sana wa vitabu Tanzania, umeona eh? Na kwa muda mrefu amekuwa akifanya vizuri kama motivational speaker anayefahamika kama Joel Nanauka. So tukafikisha list ya Watanzania watatu kwenye listi hii ya 100 most influential young Africans wa vijana 100 wenye ushawishi zaidi Afrika. So Diamond Platnumz, Samatta pamoja na Nanauka. Tuanze kwa Diamond.
My take kwa Diamond ni hatuna doubt kwa sababu ni mtu ambaye tunaona hata akienda sehemu yoyote. Ndio, kama ulikuwa unafuatilia uchaguzi wa mwaka huu, uliufuatilia vizuri, sehemu ambayo alikuwa akikanyaga Diamond akizungumza neno linaingia kwa mashabiki wake, na kuna watu wengi walikuwa wanamfuata. Mbali na kuwa na wafuasi sijui wa mitandao, kuna wale watu ambao ni watu halisi wanaomwamini na kumfuata. Kwa hiyo Diamond Platnumz akizungumza kitu na kuwaambia wananchi kinaweza kikafanyika. So kwa kusema Diamond yuko kwenye hii list sikutilia mashaka kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye ukiangalia namna ambavyo anaishi na watu na kuzungumza na watu, watu wanamwamini na wanampenda. Unaona ile love kabisa ya mashabiki zake. Kama uamini, Pita kwenye page ya Mwendokasi, andika kitu chochote kile kinachomhusu Diamond Platnumz, kiweke kule. Utaona tu namna ambavyo watu watakuja kureact. Kuna watu ambao watareact positive, kuna watu ambao watareact negative. Hata positive, wale wanao react negative na wenyewe ni ushawishi tayari, ameshawishika, amekuja kucomment, amekuja kufanya nini, hata kulike. So unaweza kuona namna ambavyo Diamond Platnumz ni mtu ambaye hauwezi ukadoubt kuhusiana na yeye kuwa ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa kwa watu wa Afrika. So mimi naona ni kitu sahihi kabisa na wamefanya utafiti ambao ni wa kweli.
Tukirudi kwa Mtanzania Mbwana Samatta, tunafahamu juzi kati hapa kuna jarida ambalo lilimtaja moja kati ya wachezaji ambao walitazamiwa sana ama walizungumziwa sana msimu fulani ule wa dirisha dogo la usajili, by the way, na alikuwa nafikiri nafasi ya pili, alikuwa akitoka nani sijui. So ilikuwa ni takwimu ambayo ilikuwa ni kubwa sana. So unaweza kuangalia jinsi gani ambavyo amezungumziwa sana kwa Afrika na mafanikio yake yamekuwa makubwa pia. What's your take kuhusiana naye kuwa katika listi hii ya vijana 100 wenye ushawishi zaidi Afrika kwa mwaka huu?
Ukiwa unamzungumzia Samatta kwanza, yani tukirudi kwa sisi vijana kama vijana, Samatta ni kijana ambaye mbali na kuwa na ushawishi, ni kijana ambaye ni inspirational, yani ni mtu ambaye tunatakiwa tujifunze sisi kama vijana kutoka kwake. Ni hard work, mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii, yani hajui kukata tamaa, hajawahi kuacha kile ambacho anakifanya na anaamini kwenye kile ambacho anakifanya. Diamond ni mtu ambaye tunaona kabisa hustling zake, ni mtu anapambana kweli kweli, lakini Samatta pia ni moja ya watu ambao tunaweza tukajivunia 100%. Vijana wengi, mimi nina rafiki yangu ambaye ni mchezaji anaitwa Samuel. Samuel anakwambia anahitaji kuja kuwa kama Samatta. Kauli yake ni hakuna kufela. Kwa hiyo ameshakuwa tayari ameadapt kwa Samatta. Kuna vijana wengi ambao wameingia kwenye mpira kwa sababu ya Samatta. Kuna watu ambao walikuwa hawaamini kwamba unaweza ukaenda kucheza nje, lakini wakimuona Samatta anasema I have to do this, lazima ninaweza nikafika sehemu fulani, kwa sababu tuna ndugu yetu Samatta kule na ametu prove wrong kwamba Watanzania tulikuwa tunaamini hatuwezi kucheza nje, lakini sasa hizi Samatta ametu prove wrong. So lazima kama vijana tuna vitu ambavyo tunakuwa tunajivunia na kujifunza kutoka kwa Samatta, na vijana wengi wanaamini sana kwa Samatta kwamba Samatta ni mtu ambaye amekuja kutubadilisha kwa namna moja ama nyingine. Hiki ni kigezo mojawapo ambacho kinaweza kikamfanya awe ni mtu mwenye ushawishi mkubwa zaidi barani Afrika.
Samatta ni Mtanzania ambaye anachezea Fenerbahce ya Uturuki akitokea Aston Villa. Umeona, so amekuwa ni kitu ambacho kile make headline sana kwa mwaka huu 2020, na amekuwa moja kati ya Watanzania ama wanasoka ambao watabaki katika historia yetu kwa sababu ndiye Mtanzania wa kwanza kabisa kucheza EPL, au sio? Yeah, so inakuwa ni hivyo. Twende kwa mtu wa tatu ambaye watu hawakumsanukia sana, na kwenye list basi watu wakahisi kwamba ni watu wawili tu, lakini katika tafiti zetu na kuichunguza vizuri list na kuangalia kwa uzuri kabisa sura zao, basi tulifahamu kwamba kuna Mtanzania mwenzetu ambaye huyu ni mwandishi wa vitabu maarufu sana Tanzania, lakini pia ni motivational speaker, wale wanaozungumza maneno fulani yale ya kukupa sumu kama alivyokuwa anafanya the late Ruge Mutahaba, umeona, rest in peace. So Joel Nanauka,
Ni kuweke sawa, sio ya kukupa sumu by the way.
moto, yani moto. Unajua kuna sometimes motivation unaongea wanakupa moyo kama alivyokuwa anafanya the late Ruge Mutahaba. Anaweza akakupa moto afu akakupa ile sumu. Yani anakuambia sometimes matatizo yako yafanye kama petroli fulani hivi katika maisha yako, ende kachochee. So sometimes anaweza akakupa sumu. Akasema yes, unajazwa ile sumu kwamba usiwe na ndoto ndogo. Hapo kuna waza kitu kidogo na so hiyo inatokea pia. And that's why nikasema maneno yao sometimes yanatupa ile sumu na kusema yes, nainuka nafanya kitu.
Ukimzungumzia Joel, Joel ni mtu ambaye kwa vijana, mbali na vijana tu, watu ambao wanafuatilia masuala ya kujifunza vitu vingi vingi, labda unataka kujifunza masuala ya uchumi, sijui unataka kujifunza namna ya kujua kupanga bajeti zako, yani kujiweka sawa kwenye masuala mbalimbali ya kawaida tu. Naga afundishi topic ngumu ngumu, anafundisha topic nomo sana. Yani ni mtu ambaye mbali na kuwa mtu ambaye anafundisha, sijui anaandika vitabu, anafanya nini, kwenye sifa yake ya kwanza ni mtu ambaye anafundisha masomo mepesi, lakini ni uhalisia wa maisha yetu. Mimi nilianza kumfuatilia Joel siku nyingi kidogo, na nilionyeshwa na rafiki yangu, na ana kauli yake moja anasema see you at the top, yani tukutane juu kwenye mafanikio yetu. Joel amekuwa akiwafundisha watu kupitia mitandao, hususan Instagram, amekuwa akifundisha pale, anaweka videos zake, YouTube anaweka videos zake. Ukiangalia kwenye YouTube channel yake inaitwa kama Joel Nanauka hivyo hivyo, anawafundisha watu, anaweka ubao hapo, anakufundisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi nilikuwa namwangalia kwa jicho la tofauti huyu jamaa. Nilikuwa nikiangalia na anachofundisha na watu ambao wana engage kwake, yani watu walikuwa wana engage kweli kweli, kwa sababu ukitaka kuangalia YouTube kwamba mtu huyu anafuatiliwa, sio kwa namba za views tu, Unaweza kuangalia hata watu ambao wana engage mle, kuna watu ambao wanapita wanaweka comment, kuna watu ambao wana like, kuna watu ambao labda anasema anahitaji kusaidiwa hiki na hiki na hiki na hiki. Hiyo ndio engagement ambayo tunazungumzia, namna ambavyo watu wanazungumza kwenye comments zake. So alikuwa ana catch up, anawashika watu, yani anashika zile mind za watu na kuweza kuwaingizia kitu fulani. Kuingia kwenye listi ya watu wenye ushawishi mkubwa barani Afrika, naweza nikasema ana deserve, ana deserve, ana deserve, kwa sababu ni mtu ambaye mbali na kutuongezea madini kwenye kichwa chetu, ni mtu ambaye ana timu kubwa sana nyuma iliyobadilishwa maisha yao kutokana na jamaa. Joel ana mambo mengi sana. Mimi nishanunua vitabu vyake sana kupitia mtandao. Ni mtu ambaye anauza vitabu kupitia mtandao, anauza vitabu kawaida, na mbali na kuuza vitabu tu, lakini ni mtu ambaye hata ukakutana naye hivi na kuzungumza naye lazima tu utakuwa inspired. Na vijana wengi huwa wanamwangalia Joel kama mtu ambaye anaweza kuwabadilisha kwa sababu kuna vitu ambavyo wanaviona kwake. Kwa historia ndogo ndogo ambayo niliwahi kusikia kwenye maisha ya Joel, huyu jamaa ni mmoja wa watu ambao walikuwa wana akili sana. Hiyo ni historia ambayo niliwahi kusikia kwamba alishawahi kuwa TO. TO ni maana yake ni Tanzania One kwa miaka yao wakati ndo wanaendaenda shule. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo ni mtu ambaye amefocus. Kuwa TO sio kitu kidogo. Kuwa TO sio kitu kidogo kabisa. Yaani ukawagaragaze watu wote Tanzania. Yaani wote wote sio kitu kidogo. Na wanasema huyu jamaa ni mtu ambaye ana akili sana lakini ni mtu simple.
Nafikiri hao ndo tutakuwa zao la mwisho mwisho la TO, sababu sasa hivi TO mpaka inashikwa na watoto wa kike sasa.
Yeah, actually watu wa kike wanashika na watu wa kike wana deserve kushika kwa sababu unajua watu wa kike ni watu ambao wanapitia mambo mengi sana magumu, ila sisi waga ndo tunaonekana tuna akili. Mtu wa kike anawekwa busy muda mwingi hata nyumbani na ana deserve kushika zile nafasi, lakini ni vile namna tunawaaminya tu wasishike zile nafasi. Ila TO ya siku hizi naona kama imeshushwa kidogo, yani ile ukisikia TO na ushtuki sana kama ambavyo ulikuwa ukisikia TO ile miaka ya nyuma. TO alikuwa ni TO kweli, yani bwana yule ni Tanzania One, Tanzania One kweli, mpaka unaogopa ukishuka uanze kushuka nondo zake. Kwanza matio alikuwa ni watu fulani hivi serious, lakini kwa Joel ni mtu ambaye unaweza ukamwingia na akakubadilisha vitu fulani. Mimi nadhani ndio Joel amedeserve sana, na tulikuwa tunahitaji watu wengi kama hawa kina Joel. Yeah.
Basa, hao ndo Watanzania watatu waliotisha kwenye listi hii ya watu ama vijana 100 wenye ushawishi mkubwa zaidi Afrika. So ni Diamond Platnumz, Mbwana Samatta pamoja na Joel Nanauka. Najua unatamani kusikia majina gani mengine maarufu ambayo unayo kichwani pia kujua yapo kwenye listi. Tuanzie wapi? Kenya au tuanzie wapi?
Tuanzie mbali afu tuje tumalize Tanzania.
Tuanzie mbali kidogo. Tunafahamu kuna majina ambayo ni makubwa na kwa mashabiki wa mpira pia wa miguu wanafahamu pia. Jana ilipigwa mechi kati ya Liverpool na Atalanta ile wanasema kama sijakosea, sio mshabiki sana, lakini moja kati ya watu ambao walitupia magoli ni pamoja na Sadio Mane ambaye pia list imemsoma.
Yeah, kama hujakosea kwa sababu wewe mwenyewe sio mshabiki wa mpira.
Huyu ni kutokea Senegal au vipi? Lakini pia anakipiga Liverpool. Lakini pia kuna Mo Salah ambaye huyu ni raia wa Misri, lakini pia anakipiga pale pale Liverpool, naye pia jana alitupia goli lakini pia listi pia imemsoma, sawa eh? Tukidrop pande za Nigeria, najua watu wanasubiri sana kusikia Nigeria hapa. Kuna Burna Boy umeona eh? Davido, lakini pia Simi, moja kati ya mabinti ambao wanafanya vizuri sana, Joe Boy, umeona eh?
Yeah, same.
So ametisha pia kwenye list yetu hapo ameonekana.
Boy, yeah.
Hii ni list ya 100 most influential young Africans. Na kutoka nchi zetu za jirani tukirudi kidogo, sawa, japokuwa ni wengi, tumetaja wale ambao tunaona ni kwa haraka haraka watu waweze kuwafahamu, sawa. Kutoka nchi jirani ya Uganda kuna Eddie Kenzo, umeona eh? Ambaye Eddie Kenzo pia naona listi bana imemsoma, yuko blessed kuingia hapa, umeona eh? Na kutoka nchini Uganda hapo hapo tukisalia ni kwamba kuna jamaa yetu anafahamika kama Bobi Wine, moja kati ya watu ambao wametajwa sana siku za hivi karibuni, na hii ni mara baada ya yeye kuweza kujiingiza kwenye siasa. Tunafahamu Bobi ni msanii wa muziki, so mara baada ya kuweza kuingia, na good news kwa mashabiki wa Bobi ni kuhusiana na ule uteuzi wake ama tume kumpitisha kwamba tayari basi anaenda kugombea urais kwa mwaka 2020 kwa nchini Uganda pale, so anaenda kupambana na Yoweri Museveni bana, umeona eh? So all the best kwa Bobi Wine na hongera zake pia kwa listi kama hii kuweza kumsoma kwa mwaka huu wa 2020, sawa eh? Wengine wengi pia unaweza kuwacheki kupitia tovuti hii ambayo wameweza kuandaa, umeona, inaitwa Avance Media kupitia tovuti yao www.youthafricansawards.com. Unaweza ukapita pale ukaona listi nzima ya mastaa wako ambao ungependa kuwaona humo kati, kina Enos B unapenda kufahamu kuweza kuwaona nini, so ni wengi sana.
Yeah.
Yeah, ni wengi, hatuwezi kuongelea vibaya pia.
Point yako ya mwisho kuhusiana na hii ambayo inaendelea.
Pointi yangu ya mwisho nilikuwa nataka niwaachie task watazamaji wetu. Niwaachie kazoezi kadogo. Mimi natamani watutajie watu ambao wana ushawishi mkubwa zaidi kwa Tanzania. Watano tu. Yaani wewe unakuja na listi yako, tutajie watu watano tu wenye ushawishi mkubwa zaidi Tanzania, afu tupe na sababu.
Kumbuka Lokole, Aristote, Kerimastori, katibu wa Mbeya.
Kwa nini umewataja hao labda?
Hao ni wangu, umeweka limit, hao ni wangu.
Watano, no.
Bwana, thanks for your time. Unaweza comment hapo chini pia kupitia YouTube channel yetu tunatumia Mwendokasi TV, lakini pia au unaweza kwenda kule kwenye platform zetu Instagram and Facebook at Mwendokasi TV. Mimi naitwa Kide the Best, KIWE the Best kupitia Instagram na Facebook. Follow me, I'll follow you back.
Kwa hiyo naitwa John Muunga kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter.
We out.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.